Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare poster fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Na guys, mimi nasemanga that saa zingine pia before Mungu akufungulie njia, anataka kuona this person nikimfungulia njia ataweza kusaidia watu wengine, ama this person nikiweza kumfungulia njia ataweza kusaidia familia yake. Yeah, because unapata kuna some of us wenye pia unapata like after njia zimefunguka, unapata wazazi sasa wanategemea kwako, because unapata pengine ulikuwa unatoka kwa familia yenye wazazi hawako wamejiweza vizuri, like unapata pia kuna one or two stuff zenye haziendi sawa, pengine kuna sis ama bro mwenye bado ako shule, na kulingana venye mapato ya wazazi pia iwezi walipia kila kitu, because unajua mahitaji once mtu ako shule, once pengine uko na mtoi shule, lazima there's a lot of stuff zenye lazima ugharamie, yeah? So unapata saa zingine pia kwenye family kuna that one person mwenye pia Mungu anamuinuanga ndio at least aweze kusaidia wazazi, because kuna mizigo zingine huwa zinapea wazazi headache sana, na kama Mungu anaweza bless one of your kid pengine aweze kuwa na ile nini, aweze kuwa na ile uwezo ya kusaidia nayo, at least inakuanga amazing sana. Na guys, hapo mmekuwa mkiona the way Dem wa Facebook amekuwa akisaidia wazazi wake, tuseme tu since vitu zake zianza kufunguka vizuri, njia ikaanza kufunguka, kazi zikaanza kuingia vizuri, all of you mmekuwa mkiona the way amekuwa akisaidia wazazi wake, na it's something amazing. Na pia tunasemanga that once unasaidia wazazi pia there's a lot of blessings zenye huwa pia zina flow, because once umesaidia mzazi akwambia asanti, pia kuombea mazuri, na pia those blessings inafanyanga njia zinafunguka na vitu zinaanza kuingia, like the blessings zinaanza kukua more. Yeah, hapo nyuma after Baby and Oga Obinna waliweza kuachana, like waliweza kuacha kufanya kazi pamoja, kuna some of the people wenye walikuwa na comment pale hivyo kwenye comment section wakisema that Baby ameisha, Obinna ameisha, nyota yao imeisha, Baby ataweza kurudi place yenye alikuwa anaishi before. But mimi nasemanga that once Mungu alishakuinua, tunasemanga that kama Mungu ndiye alikuinua na alisema lazima utatoka kwenye ile shida, wallahi hata nini ifanyike huwezi rudi down. Na guys, like nyinyi wote mmekuwa mkiona hata after Baby and Obinna waliweza kuacha kufanya mambo pamoja, mmekuwa mkiona the way njia za Baby zimekuwa zikizidi kufunguka, because this girl, the first thing, anajua kenye anataka na ni mtu mwenye anajituma kila time. Unajua once unajituma, once unaamkaga na unajua like kuna place yenye nafaa kupata ka 5 bob yangu, so lazima nijitume pale hivyo. Once unajituma hakuna vitu zenye haziwezekani. Unajua saa zingine pia kwenye hii life unaweza fail because ujitumi, pengine hujapata the right person, the right direction, because saa zingine pia inakuanga tu about the right direction na pia connections. Yeah, na hizi vitu zote ni Mungu ndiye analetanga. So once unajituma, through kujituma kwako, hapo ndo unapatanga manjia zinaanza kufunguka. Yeah? Na unajua kuna some of the people wenye pengine, unajua sio kila mtu anakupendaga. Kuna some of the people wenye hawapendi ukimove poa, kuna some of the people wanapenda ukimove poa. Sio kila mtu, sisi wote ni binadamu na sisi wote tunakosea. Like hakuna mtu perfect. Kila mtu once wewe ni binadamu hakunaga mtu perfect. Na that's why nasemanga that saa zingine pia sio mzuri ku judge, yeah, because there's a time yenye hiyo hapo nyuma tu, time yenye Baby alianza na Obinna, there's a lot of people wenye walikuwa wana judge Baby, like wengine wanasema hajui kuvaa, wengine wanasema ana bore, wengine wanasema sijui hajui jokes zake zina bore. Sasa manze, saa zingine pia ikuangi poa, like unachukia mtu mwenye huyu mtu hana mambo na wewe, like yeye anajaribu tu kupush at least atoke kwenye zile mashida zenye amekuwa akipitia. Yeah, because unajua mtu mwenye ashaipitia shida yeye ndiye anajuanga, like tunasemanga that mtu mwenye kama ushaipitia place fulani kitu ikakuguza, wewe ndio unajuanga venye hiyo stuff ilikuguza, so lazima tu utajituma ndio usiwahi rudi kwenye hiyo stuff. Yeah, na that's why mnaziona like Baby huwa anajituma sana. Nakumbuka there's an interview that Baby aliweza kufanyishwa juzi, na there's something that aliweza kusema pale hivyo that iliweza kunishtua sana, that yeye hulala tu 2 hours peke yake. 2 hours guys, niambie like yani hiyo ni kujituma, yani anajituma zaidi ndio at least aweze kubadilisha the family, aweze kubadilisha kila kitu. Na pia mnajua that apart from content na hizi vitu zote, like itafika tu place fulani yenye lazima kuwe na familia yake.
Tunasemaga that yes, utafanya kila kitu, lakini itafika tu place, time fulani yenye unasema that sasa nataka ni chill na familia yangu, na una chill na familia yako kama mifuko iko fiti ama bado uta struggle ukiwa na family. And that's why unaona like Baby and Obinna wamekuwa wakipush sana, wamekuwa wakipush sana ndo at least hata time yenye wataamua sasa wa chill, watachill kama at least mambo iko sawa, like kila kitu iko fiti, yeah. Na kulingana na the post that Baby aliweza kushare pale hivyo, ilikuwa post fulani pale hivyo, akienda kwao pale hivyo akapelekea wazazi some gift na some stuffs pale hivyo, na kulingana venye wazazi waliweza kureceive ilikuwa furaha sana, like babake aliweza kufurahia watoto wao, mamao, na inakuanga amazing sana like kama unaweza smile kwa face ya family, like wanajuanga tu ukikuja at least wanaweza kuwa na hiyo smile, inakuwa something amazing. Na unajua once wewe ni blessing kwa family, lazima kila mmoja atakuwa anakuombea. Na unajua maombi ya wazazi iko na power sana. Maombi ya wazazi inaweza kutoa kwenye shida mingi sana, like there's a lot of things that unaweza kuwa unapitia, but kulingana na the way wazazi wanakuombea zinakuwa easy. Like unapata tu pengine kuna something that ulikuwa unahitaji, unaona ni ngumu kupata, na kupitia maombi yenye wazazi wanakuombea unapata vitu zinaenda tu smoothly, hadi watu wengine wanaanza kushangaa because vile nasemanga that lazima ukuwe na watu wanakuchukia. Hiyo naye ni lazima, hata ukuwe nani, hata ufanye aje, lazima tu watu watakuchukia. Yeah, na saa zingine pia tunasemanga that those people wenye wanakujanga wanakuchukia, pengine wana comment na those negative vibes, saa zingine pia huwa wanafanya mtu anazidi kusonga, inafanyanga mtu anazidi kupush ama inakupea, because nasemanga that kuna some of the people wanakujanga pale hivyo kwenye comment section, kuna some of the people wanakujanga pale hivyo ili wakucorrect, na kuna some of the people wanakuchukia tu ili ya ukweli, na kuna those people wenye wanakupenda kabisa, na kuna wenye wanakupenda 50-50, like kuna lot of na kuna wenye wanakuaminia, like wanakuaminia kabisa, hata ukifanya mistake watakuja tu wakwambie that hey, hapa hivi umefanya hivi, unafaa urekebishe kidogo, at least mambo zirudi sawa. Yeah, mi nasemanga that kwa hao watu wote after ushakuja pale hivyo ukapitia wote ukaona kila character pale hivyo, there's something that utaweza kulearn kwa kupitia kila mtu, like kwenye hii ground, kwanza kwenye hii safari ya content creation, kila siku ni siku ya kulearn, kila siku ni siku ya kulearn. Lazima ulearn mafans wanapendaga nini, hawapendi nini, nani ananipendi, nani anasema hivi, lazima ulearn all of those stuffs. Na hiyo ndio kitu Baby ameweza kulearn sana, and that's why mnaona like kuna venye vitu zinaenda smoothly because of those stuffs. Like Baby amelearn sana hii industry, na that's why anaga wasiwasi, like hata useme nini yeye ataendelea tu na kazi yake because yeye hana ubaya na mtu. Yeah, so kupitia the post that Baby aliweza kushare hata kwenye comment section, a lot of people waliweza kufurahia sana kuona venye kenye Baby aliweza kufanyia wazazi wake, na inakuanga fiti sana. Kama unakumbuka wazazi saa zingine like unaenda pale hivyo una enjoy nao, inakuanga something amazing. So ni hivyo tu guys, up to there. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.